Kishikaji tu. Asante sana kwa kufuatilia TV yako pendwa, TV yako nzuri sana, Imagine TV Online TV inayodhaminiwa na Imagine Studios. E bana, imetisha ile mbaya na imetisha pia. Inakuwaje? Bila shaka mko poa, au sio bana? Okay, tunaendelea katika kipindi chetu kizuri cha Kazi Yangu, kipindi ambacho kinafanya ujifunze vitu vingi, vitu mbalimbali vinavyohusiana na kazi wanazofanya wanadamu, kazi mbalimbali. Na leo katika kipindi cha Kazi Yangu utajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na vitu vya samani. E bana, usicheze mbali, kaa na mimi hapo. Kama ilivyoada, kama nilivyokuambia awali, hichi ni kipindi cha Kazi Yangu. Tuko na jamaa atajitambulisha, atasema yeye ni nani na anafanya nini. E bana, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Bie.
Bie, niko fiti.
Uko poa kabisa? Ungewaambia watu wa Imagine TV Online wewe ni nani na unafanya kazi gani?
Okay, mimi naitwa DM Classic, yani Derick Masofa Classic. Mimi shughuli yangu ni masofa, furniture mbalimbali. Ya, ndo shughuli yangu na hizo ndo kazi zangu ambazo nazifanya. Ya.
Okay, Derick Masofa. Wewe unafanya kazi za masofa. Labda ungetueleza kwa mujibu wa kazi zako kuna aina ngapi za masofa ambazo wewe unazimudu kuzitengeneza?
Okay, design za masofa ziko nyingi ambazo zipo ambazo nazifahamu ni kuna sofa za L set, yani zile za kona ambazo zinakunja kona, na kuna sofa ambayo inaitwa sausage, kuna Mona Lisa, kuna Photopino na baadhi ya nyingine zipo nyingi tu na nyingine. Sawa.
Nimesikia sofa moja hapo inaitwa Mona Lisa. Unajua nimeshtuka. Hii ungeelezea kidogo Mona Lisa ni sofa ya design gani? Maana nimeona jina nimeshtuka kidogo.
Sawa sawa, Mona Lisa ni sofa ambayo kidogo, unajua tunaposema Mona Lisa, Mona Lisa ni mwanamke, ni jina la kike, na kwa mujibu ambao unajulikana, Mona Lisa ni mwanamke ambaye alikuwa anapenda sana kujiremba, yani mwanamke ambaye ni mrembo. Kwa hiyo sofa ya Mona Lisa ni sofa ambayo ina, yani jinsi inavyotengenezwa ina vitu kama urembo, yani ni urembo, yani kama hereni zile za mwanamke unavyoona zinavyoning'inia zipo katika sofa ya Mona Lisa, katika sehemu za mikono na sehemu za beki.
Yep.
Beki ni sehemu ya kuegemea.
Ndio.
Zipo vitu kama hivyo, ni kama vitu vya hereni na baadhi ya urembo mwingine.
Na inakuwaje sasa hizo gharama za hizo sofa ulizozitaja kuanzia Mona Lisa, kuanzia zote, yani I mean lazima itakuwa kwamba kila sofa inakuwa na cost yake, inakuwa na gharama, inakuharimu wewe na inamharimu mteja. Zinakuwa harimu vipi wewe?
Aha, okay. Sofa hizo gharama zake zipo na labda ningeweza kutaja lakini mteja asije akaogopa, maana kuna wateja wengine wakisikia gharama bwana anaenda mbio.
Hamna shida, hamna shida.
Yeah. Sofa kama sofa ya Mona Lisa, sofa ya Mona Lisa mimi seti yake huwa nauza milioni 1 cash, lakini huwa mteja akija pia naweza nikampunguzia, asiogope mteja kusikia bei. Na sausage nayo ni hivyo hivyo 1 million, lakini mteja anapokuja pia tunapunguza. Yeah, yani ni hivyo yani.
Sasa kwa mfano sofa ya kama hizo sofa ulizozitaja za Mona Lisa na sausage, kwa utengenezaji wake mpaka ifikie kuwa sofa kamili, wewe zinakuharimu, zinakupa gharama gani mpaka kwenye vifaa, kupata gharama ya kila kitu, vitambaa, ili uitengeneze sofa iwe katika ule muundo unaohitajika, unadhani unapata gharama gani sana hapo ili kuzitengeneza zifaa?
Okay. Kwa hizo sofa seti kwa utengenezaji wake na gharama zake inaweza ikafika mpaka shilingi 700,000. Umeona? Kwa hiyo ina maana hapo faida yangu mimi ikaja kwenye 300,000, na hapo kwenye 300,000 hiyo namaanisha kwamba ndo napata faida yangu mimi. Ina maana hapo nishawalipa mafundi wangu na nishamaliza gharama zote. Ina maana pesa ambayo inabaki ndio inakuwa faida yangu mimi na ofisi yangu.
Hebu mfano kama hii sofa tulokalia hapa, kwa sababu umenitajia aina za masofa, mimi ni mgeni na mambo ya masofa. Leo ndio nimeanza kutambua nini makukumba, kuna aina nyingi za masofa. Tushazoea tu tunakalia ile sofa hili, lakini of course kwa aina ilikuwa hatujui. Kama ile sofa tulokalia ile kwanza nataka nijue ni aina gani na linagharimu vipi kulitengeneza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hii sofa inaitwa D. Yaani ukiangalia katika sehemu yake ya mikono hii ina muundo wa D, ile herufi ya D.
Ndio.
Ya. Na hii sofa gharama yake mimi nauza shilingi 270,000. Lakini pungufu ya bei ipo. Kama unavyoiona hii ni D, kiti cha gari. Ninaposema kiti cha gari, kama unavyofahamu viti vya gari huwa vina vitu kama hivi.
Sawa.
Umeona ya. Kwa hiyo hii ni D, kiti cha gari.
Na gharama yake labda unaweza ukachukua siku ngapi kuitengeneza mpaka ikamilike iwe sofa yenyewe sasa, sofa ile ambayo inahitajika kukaliwa?
Ya. Mimi kwa uweza wangu mimi au kwa uelewa wangu na kazi yangu kwa jinsi ninavyojiamini, hii kazi nafanya kwa siku moja. Ina maana nikianza asubuhi mida ya saa 1 mpaka inapoambiwa saa 10 kazi imeshaisha na mteja anachukua kazi yake.
Du, na kwa siku unaweza ukatengeneza masofa mangapi aina hii?
Okay, kwa aina hii hapa mimi kwa siku moja natengeneza mbili. Kama hizi natengeneza mbili. Na maana ukinipa kwa siku kama mbili au tatu naweza nikapiga seti nzima. Ya, seti nzima napiga. Ambao seti nzima naposema seti ni seti, sio seti mbali seti. Naposema seti namaanisha kwamba seti nzima ya kochi unapata stuli mbili pamoja na meza ya kioo ya sofa.
Actually na lazima naamini na pia quality pia nao unakuwepo, au sio?
Ya, quality lazima uwepo.
Sasa umeelezea masofa, umeelezea aina, kitu kizuri, lakini pia lazima kiwepo katika biashara ama katika kazi yoyote, lazima kuwe na changamoto. Labda unapata changamoto gani mpaka unafikia unatengeneza vitu vinakuwa katika quality, yani things are being alright. Labda unapata challenges gani hapo?
Okay. Unajua kwenye kazi kama hizi challenge zipo. Maana hii ni kazi. Kuna katika kugonga frame, kwa sababu niko na vijana, niko na wanafunzi, niko na mafundi, umeona kuna kukosea, unajua ile mtu anaweza akakosea. Kwa hiyo unapokuwa amekosea, unapobadilisha mbao ambao kakosea au kitambaa labda ambacho kimekosewa, unaweka kitambaa kipya, unaweka mbao mpya, basi ujue kwamba umeshapata nini? Umeshapata challenge pale. Kwa hiyo inabidi sasa pale kama ni hasara tayari umeshaingia hasara. Japo naweza nikasema inaweza ikawa sio kubwa sana, ikawa kidogo, lakini ndio tayari ishafanya nini? Ishaingia. Ya, vitu kama hivyo.
Na kitu kizuri ambacho umeongea hapo, umeongelea swala la vijana kwamba wapo vijana ambao maana wewe bila shaka umejiajiri. Kwa wapo vijana ambao umewaajiri kupitia hii ajira yako.
Ndio. Yeah.
Labda niweze nikauliza swali kuhusiana na hao vijana. Je, unawafundisha ama wanakuwa washajua ufanisi wa kufanya hii kazi, na maana wakifika hapo wanafanya tu, ama ni vijana wa design gani? Unakuwa tayari ushawafundisha ama wanaijua kazi kabla ndio unawaajiri?
Okay. Unajua kama mimi ninavyofanya ofisini kwangu, huwa nachukua vijana ambao ni kuwafundisha, kwa sababu napenda hivyo, kwa sababu huwa nachukua vijana nawafundisha, baadaye wakishajua kufanya kazi huwa nawalipa. Lakini pia kabla hajajua kufanya kazi, huwa ninapokuwa nafanya kazi, ninapoitoa kazi, huwa kuna baadhi ya kiasi chochote ambacho huwa nawakabidhi, kwa sababu unajua ni vijana, watoto wa kiume. Kwa hiyo kuna mambo ya sabuni, kuna mavazi, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo huwa napenda kuchukua hao, afu baadaye sasa ndo wanakuja kuwa mafundi wangu ambao sasa ndo nawatumikisha na malipo wanapata. Inakuwa hivyo kwa sababu pia nashindwa kuchukua mafundi wenzangu, kwa sababu mafundi kama unavyojua tayari kashakuwa na fani yake, anajua alipoitolea. Kwa hiyo baadaye anakuja kuwa na dharau, kama unavyojua kwamba anataka yeye kila anachotaka ndio kiwepo, hajui kwamba kuna hali ngumu, hajui kwamba kuna hivyo, kwa sababu kama nilivyosema seti milioni 1, anaweza kaja mteja akwambia mimi nina 900,000. Umeona, ukaipokea kazi. Sasa unapokuwa na fundi anatakiwa umlipe. Umeona? Kwa hiyo sasa kama utakuwa na fundi hutochukua ile 900,000 kwa sababu utataka umlipe fundi. Lakini mimi ninapochukua ile 900,000 nikiwa sina fundi, niko na vijana wangu tunapiga kazi. Ina maana ninapoipata faida, ina maana kwenye ile laki ndo natoa na wakabidhi vijana, bwana hii chukueni ya sabuni. Ya, vitu kama hivyo.
Actually ungenielezea kidogo labda, kwa sababu umeweza kumiliki biashara yako mwenyewe, maana hii ni biashara na ni kazi yako mwenyewe. Labda uelezee kidogo katika ile mbinu ya kuweza wewe kuanzisha biashara yako ama mpaka kuiendesha mpaka kufikia hapa, uliwaza kitu gani mpaka na wewe ukaamua kufanya kitu kama hichi?
Katika upande wa biashara kusema kweli, yani niseme tu kwamba biashara mimi mpaka naifungua na mpaka ilipo sasa hivi siwezi kuamini, na naweza kusema kwamba ni miujiza tu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilipotoka mpaka nilipofikia, yani ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe sikujua kwamba nitakuja kufikia hapa. Mimi nilipoanza kufungua biashara naweza kufungua na mito, na ndio maana ukija ofisini kwangu huwezi kukosa mito, kwa sababu nilikuwa sina mtaji. Mtaji wangu mimi ulikuwa ni kodi tu ya pango. Ina maana kwamba mpaka nafungua nilifungua na mito. Ila ndo hivyo, baadhi ya wateja ambao wako karibu na mimi, majirani zangu walikuwa wanafahamu kwamba ni fundi. Kwa hiyo zile oda ambazo nilikuwa napewa, unajua unapewa kochi, kwa sababu kochi nilikuwa na uwezo wa kuigonga siku moja. Mteja alikuwa akiniuliza unaigonga siku ngapi, naweza nikamwambia naigonga wiki. Kwa hiyo inapoigonga kwa siku moja naiweka ofisini, inauza sura kwanza kwa siku kadhaa. Kwa hiyo ina maana mteja mwingine anapopita, anapoiona kwa zile siku kadhaa, anapata ushawishi wa kuleta kazi. Kwa hiyo nilianza hivyo yani mpaka nilipofikia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Labda unawaambiaje vijana na kuangalia kupitia Imagine TV Online kwamba umeweza kujiajiri na kweli umeweza kama kijana, umeonyesha mfano katika taifa na pia umeonyesha mfano tuseme ni kwa dunia nzima, maana ni mfano wa kuigwa. Unawaambiaje vijana ambao hawawezi kujishughulisha, hawawezi kuwa na mbinu, kuwa wabunifu kama ulivyokuwa mbunifu wewe? Unawapa tamko gani? Wafanye nini na wao wapige hatua kama ya kwako?
Okay, unajua mimi ningependa kuambia tu kitu kimoja kwamba mimi nilikuwa kama wao.
Mimi nishakaa sana mtaani, nishakaa sana maskani, umeona eh? Yaani na baadhi ya vitu vya kiuno ambavyo vinafanyika maskani na mimi nilishafanya, lakini baadaye nikaona havina umuhimu katika maisha kwa sababu nilikuwa naangalia mbele. Je, nafanya hivi, ninapoelekea inakuwaje? Umeona eh? Nikawa sipati jibu. Umeona? Lakini baadaye nikaja nikakaa nikatafakari na kufikiria, nikiona vijana wenzangu baadhi wanajishughulisha, nikapenda kujiweka karibu nao. Umeona? Nikawa na ukaribu na wao. Ina maana the end of the day ikawa sasa imekuja na mimi nikatamani. Kwanza mimi nilitamani furniture, carpenter. Nikajifunza carpenter. Baada ya muda nikaona kama hainilipi. Nikahamia kwenye sofa. Kwa hiyo kwenye sofa nikajifunza, nikaweza. Kwa hiyo mimi ningependa kuwataarifu tu vijana wenzangu kwamba huko mtaani wanapokaa watafute kazi yoyote ya kujishikiza. Wengi wanaogopa kuja kuomba kwamba huenda nikiomba pale kwa mshikaji atanikatalia, itakuwa hivi. Hapana. Mimi simchukulii mtu hata shilingi 100. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe na Mungu wangu.
Labda vipi wakati unaianza hii biashara, wazazi wako hawakuleta complaints zozote au walikuwa wanakuambia nini juu ya kuanzisha biashara yako?
Kuhusu biashara bwana, complaints zilikuwepo kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa nyumbani. Yaani ninaposema mtoto wa nyumbani wenyewe vijana nakwambia mtoto wa mama. Yeah. Umeona, nakwambia mtoto wa mama. Mimi wakati naanza kutoka nyumbani kwamba kwa sababu sisi maisha yetu yalikuwa ni maisha duni, si maisha mazuri kihivyo. Umeona, kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa nyumbani kwamba ukitoka ukienda mtaani unaonekana kwamba mama anakuona kwamba huyu kijana kashakuwa muuni huyu, anaendaenda mitaani, umeona kama unavyojua wazazi wetu wa kike wanavyokuwa. Lakini mimi nikajikaza. Nikasema hapana, mimi siwezi kukaa nyumbani muda wote, lazima nikapige kazi. Kwa hiyo jinsi nilivyotoka nyumbani, kusema kweli niligombana na mzazi, siwezi nikasema uongo, niligombana na mzazi mpaka naondoka nyumbani. Kwamba mzazi hataki nitoke, anajua ninapokwenda mtaani nakuwa muuni. Umeona, lakini nikaenda na mpaka nimerudi nina fani na mpaka nafungua biashara. Leo mzazi anacheka anaponiona, anafurahi. Yeah, anafurahi.
Labda unawaambiaje watu ambao vipaji wanavyo, watu wanaokuangalia sasa hivi kupitia Imagine TV Online, ambao vipaji wanavyo, mtu anacho kipaji lakini anashindwa kupiga hatua ama anakata tamaa mapema, unawapa tamko gani?
Mimi naweza kuambia kwamba wathubutu. Kuna kitu kinaitwa kuthubutu. Kuthubutu, unajua mtu anakuwa na fani alafu anaogopa kuthubutu. Kuthubutu ni nini? Yaani example kama mimi wakati na fani yangu nilithubutu mpaka kufungua ofisi. Wengi walikuwa wanasema unapofungua ofisi ya sofa lazima uwe na mamilioni. Lakini mimi nilithubutu kufungua ofisi nikiwa sina kitu zaidi ya kodi tu. Kwa hiyo nilithubutu. Kwa hiyo pia na mimi wale wenye fani zao za mtaa ambao wako mtaani na wana fani zao, mimi nawaomba wathubutu kuzitumia fani zao vizuri. Ya, wathubutu.
Derick, nielezee kitu. Niliona matairi bila shaka humu ndani, niliona magurudumu, labda utuambie yale nayo pia unayatumia katika ubunifu wa kutengenezea ama ni ya kazi gani yale?
Ya, yale nayatumia katika utengenezaji.
Ni kitu ambacho tunaweza tukasema ni kitu cha maajabu, sijawahi kusikia ama kuona. Unayatumiaje sasa? Unatengeneza sofa ya aina gani?
Ya, ni kweli ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana. Na ni kitu ambacho unajua unapokuwa fundi lazima uwe designer. Na unapokuwa designer lazima ujue vitu vya kufanya kwamba una design nini. Yaani kuna wengi wanajiita ma designer lakini wanafanya vitu ambavyo tayari vishafanyika. Huo sio designer. Designer lazima ufanye kitu cha maajabu ambacho mwenzako hajawahi kukiona maishani mwake. Ndio kitu ambacho nataka nikifanye sasa hivi. Yale magurudumu natumia katika vitu vitatu. Cha kwanza natengenezea stuli za magurudumu ambayo ukiangalia ikiwa imefumwa huwezi kutambua kwamba ni gurudumu. Lakini unapokalia chombo huwa inanesa. Sawa eh? Na
Ngoja kwanza bana. Unajua vitu vinavyoelezewa hapa ni vitu vya maajabu. Guys, ni vitu vya maajabu sana. Kumsikiliza Derick Masofa anasema kwamba yale magurudumu, nimemsikiliza hapa nikinukuu kwanza, anatengenezea stuli. Hicho ni kitu cha kwanza. Tunaendelea naendelea kusikiliza. Umeongelea gurudumu, endelea.
Ya, na kitu cha pili huwa natengenezea meza za kioo. Yaani ile gurudumu unavyoona na ule uduara wake huwa naridhisha kitambaa pamoja na sponge. Sawa, alafu pale juu katika ule uwazi naweka kitu kinaitwa plywood kikiwa kimeambatana na sponge pamoja na kitambaa. Alafu juu ya plywood huwa naweka kioo cha duara. Sawa, kwa hiyo nikishaweka vile inakuwa ina show nzuri katika kioo. Yaani ni meza ambayo haijawahi kuonekana. Hivyo yani. Na kitu cha tatu huwa natengenezea coach sofa. Ni sofa ambayo pia ni sofa za ofisini. Sofa ofisini, naposema sofa ofisini ya gurudumu, ile gurudumu naziambatanisha zinakuwa mbili.
Nazifunga na mashine ya drill, na mashine ya drill zile za kufungia na kutumia screw. Nafunga zile zinakuwa zinaambatana zinashikana. Afu then naivalisha sponji pamoja na kitambaa. Afu then naitengenezea beki. Beki kama nilivyokuambia mwanzo kwamba ni kitu cha kuegemea.
Sawa sawa sawa.
Ya, naizungushia beki, beki yake inakuwa ni ya duara. Haizunguki duara kote, hapa inazunguka nusu duara kwenye gurudumu. Alafu chini naweka matairi. Kuna ile miguu ya matairi kama ya mabegi, kuna ile mabegi yale ya kizamani ya naweka miguu ile.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapokuwa anakaa anaweza kuslide. Vitu kama hivyo.
Something amazing. Huyu ni DERICK MASOFA, lakini bila shaka Derick, watu watahitaji kukutafuta kupitia labda I mean, wapate contact zako. Wanakupataje? Watu labda wa mikoani, nje ya nchi, wanakupataje wakitaka kufanya kazi na wewe ama kufanyiwa kazi na wewe?
Okay. Mimi napatikana kwenye Facebook, unaandika DM Classic Masofa unanipata, na ukiingia Instagram pia unaandika hivyo hivyo DM Classic Masofa Design unanipata huko. Ya, na namba zangu za simu pia ukiingia ukisearch utazipata katika mitandao hiyo. Yes.
Na mwisho kabisa, unajisikiaje kupata mahojiano na Imagine TV Online, tukiwa tumekuona, tumeona uwezo wako, tumeona kazi yako, tukakufuata leo kupata mawili matatu, unajisikiaje?
Bana, mimi najisikia vizuri kwa sababu yani kwanza nimeona ni mwongozo mzuri, na pia na imani mnapo, yani jinsi mlivyokuja na mnavyonihoji na jinsi mnavyonihoji, yani mmeona kwamba ni kijana ambaye najitumikisha. Kwa hiyo kwa jinsi mlivyokuja na mnavyonihoji nimefarijika kwa sababu nafika mbali, yani ni support kubwa ambayo mnanipatia. Yani mimi siwezi kusema mengi ila hivyo, yani support kubwa. Mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana tena sana. Yeah.
Na mwisho kabisa, neno moja kwa watu wanaokuangalia kupitia Imagine TV Online. Unawaambiaje watu wanaokuangalia ambao wameona uwezo wako, wameona kazi yako, unawaambiaje sasa hivi?
Kwa watu ambao wananiangalia kupitia Image TV Online, mimi ningewaomba waendelee kuangalia Image TV Online, na kama hivyo walivyosema kwamba kuna hao vijana ambao wako mtaani, mimi ningeomba kama wananiona pia waendelee kuangalia Image TV Online sana, kwa sababu wanajifunza vitu vingi kupitia Image TV Online kama hivi. Yeah.
Bana, tulikuwa na DERICK MASOFA, jamaa ambaye anashona shona masofa vile inavyotakiwa kushonwa masofa, na anashona hasa, au sio bana? Kama ulivyopata kuona hapo, hii pia ni kazi yake hii hapa. Tumekaa kwenye kazi, ni kitu kizuri sana cha kufurahia ama kitu cha kujinadi au kujiona au cha kurevuka nacho, au sio bana? Hivi ndio vitu vya kuvimba navyo bana, kufanya cha kwako, au sio? Naam, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia kupitia Imagine TV Online bana. Kishikaji tu.
Imagine TV Online, kishikaji tu.
Oyo, kishikaji tu.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Imagine TV Online, kishikaji tu.